Ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa tunaendelea na darasa letu la saira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa pamoja na maelezo ya vita vya Tabuk. Tumeeleza habari za mwanzo wa vita vya Tabuk na vipi Waislamu walijiandaa ama walijipanga na vita kama hivi, na tulieleza kwamba ni vita vizito sana kwa masahaba na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu, ndio maana ikaitwa Jaishul Usra ama Sa'at al-Usra. Mola asema subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum. Ilikuwa ni nzito sana kwa Waislamu, na tumeeleza kwamba jeshi la Waislamu lilipofika Tabuk, hali iliyowakuta pale wakiwa njiani, na leo tumefikia kueleza walipo settle ama camp katika sehemu ya Tabuk jeshi la Waislamu. Asema nazala aljeishu alislamiyu bitabuk, jeshi la Waislamu lilishukia Tabuk, faaskara hunaka, likakamp lika fanya camping sehemu kama hiyo, wa huwa mustaidun liliqa'i aladu, wakiwa wamejiandaa kuweza kupigana na maadui. Waqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fihim khatiba, Mtume alisimama mbele ya jeshi akiwahutubia. Fakhataba khutbatan baligha, akatoa khutba nzuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ata bijawami'il kalim, alikuja na makusanyiko ya vilma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khawasia zake ama khasais zake ni kwamba amepewa jawami'ul kalim. Nini maana ya jawami'ul kalim? Yani neno moja mbili fupi lenye maana mingi sana ndani yake. Ukiweza kufechua chini yake maneno yale unapata maani mingi. Kila saa wanazuoni wanakuja wanafasiri. Leo Bukhari imeshareheshwa mara ngapi? Muslim imeshareheshwa mara ngapi? Ni hadithi za Mtume. Wacha Bukhari na Muslim, 40 an-Nawawiyya. Kwa nini sitoshe shekhe moja peke yake aishareheshe? La, imeshareheshwa na huyu na huyu na mpaka leo watu hutoa sharhi ya nini? Ya 40 an-Nawawiyya. Kwa nini? Kwa sababu lile neno moja la Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake mna maneno mengi sana ambayo kwamba hayajakusanywa bado na mwanachuoni mmoja akaweza kukusanya maana yote ya hadithi moja. La, bado ukisoma zaidi utapata maana ambayo kwamba yule msomi wa kwanza hakuyasema. Asema wahadda ala khairi dunya wal akhirah, na akahimiza khairi ya dunia na ya akhira. Wahadhara wa andhar, na akatahadharisha na akaonya. Wabashara wa abshar, na akapeana bishara. Wa hatta rafa'a ma'anawiyatihim, mpaka akainua morali yao wale jeshi la Waislamu masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Wajabara biha ma kana fihim min an-naqsi wal khalal, na akaziba yale yaliokuwa pamoja na wao kutoka katika na upungufu kutokamana na min haythu qillati zad, uhaba wa chakula, wal madda, na vipando ambavyo kama wangelitumia kuja navyo vitani, wal mu'na, na uwezo. Kwa hivyo masahaba tumeeleza kwamba sahaba 18 kwa ngamia moja wanapishana kwa zamu, huwa anapanda anashuka anasubiri zamu yake baada ya wengine 17 watakaopanda ngamia ule. Sasa ilikuwa ni hali nzito. Tumeeleza kwamba kulikuwa na ukame, kulikuwa hakuna maji, kulikuwa hakuna chakula, walikula majani ya miti. Hii ndio hali ya jeshi la Mtume lilokwenda kupigana vita vya Tabuk. Ilikuwa ni hali nzito sana. Yote hayo yaliweza kuzibwa kwa maneno ya hamasa ya mawaidha mazuri aliyowapatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema wa amma Ruman, sasa wale Roma ambao kwamba masahaba wamekwenda kule kupigana nani na Rum. Sasa wale Roma ambao kwamba masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametoka kuja kupigana na wao, wa hulafauhum, na wendani wao, yani wale allies wao.
Walioshikamana na Rome katika Warabu wa mji wa Sham, asema falamma sami'u bizahfi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliposikia teremko wa mtume, yani jeshi la mtume kwamba limetoka Madina lajao wapi? Laja Tabuk. Akhadhahum ar-ru'b, wameingiwa na nini? Na hofu. Ndipo pale tukaeleza katika darasa, kumalizia darasa ya juzi ama ya jana, tulisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli au lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Mtume amepewa mambo matano. Haya mambo matano hakupewa mtume mwingine kabla yake, yani ni mambo speciali kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ya kwanza asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake, iliyopokewa na Shuaib an Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi, asema qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama Tabuk qama min al-layl yusalli. Mtume siku mwaka wa Tabuk, ile wakati wa vita vya Tabuk, ameinuka usiku ya swali. Fajtamaa waraahu rijalun min ashabihi yahrusunahu, wakukusanyika watu katika masahaba zake wakimchunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta idha salla, alipomaliza kuswali, wansarafa ilayhim, akawaelekea wale masahaba waliokuja kumchunga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawaambia qala laqad u'titu al-laylata khamsan, leo mimi usiku wapi Tabuk nimepewa mambo mangapi? Tano. Ma utiyahunna ahadun qabli, hakupewa haya mambo matano mtu mwingine kabla yangu mimi. Ursiltu ila ya kwanza, ursiltu ila nasi kafatan au amatan, mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kana min qabli inma yursalu an-nabiyyu ila qaumi, kabla yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume alikuwa akitumilizwa kwa watu wao, huwa tumwa kwa Banu Israil, huwa tumwa kwa Thaad, huwa tumwa kwa Thamud, huwa tumwa, kila mmoja atumwa kwa watu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa nani? Kwa watu wote. Asema ya pili, wanusirtu ala aladuwi birru'bi, na nimenusuriwa kwa adui wangu kwa kuwatia hofu maadui. Yani katika khasia aliyopewa Mtume ni kwamba adui wake yuwashindwa katika vita kwa uoga ambao kwamba Mola anatia katika moyo wa yule adui. Na hii iko kwa wafuasi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau watakuwa na ushur na 10% ya ikhlasi na tabaia na kumfuata na kumtaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafanya juhudi kidogo tu, basi utaona wale maadui wao wanaingiwa na hofu, wanaingiwa na hofu. Asema walau kanat baini wa bainahu masirata shahrin mulia minni ruban, lau baina yangu mimi na baina ya adui wangu kuna masafa ya mwezi, ya mwendo wa mwezi, basi yule adui akiwa pale mbali, si kwamba yuko mbele yangu, yuaniogopa akiwa baina yangu mimi na yeye kuna distance ya a month katika mwendo wa kumfikia adui wangu. Hiyo ni ya pili ambayo kwamba iliyopatikana wapi? Katika vita vya Tabuk na vita vingine kabla, lakini vita vya Tabuk kwa picha kubwa zaidi ni kwamba wale maadui waliogopa Rome, hawakuja tena, walitawanyika na waaliz wao wale hulafa wao walitawanyika, kila mmoja alitafuta pahali pa kujificha. Asema wa uhillat li alghanaim, na nimehalalishiwa mimi ghanima. Mtume amehalalishiwa ghanima. Ghanima ni unasemaje Kiswahili? Yale mali yanayopatikana katika vita inaitwa ghanima, imetoka jina lake. Asema na kabla yake watu wengine walikuwa wakiharimishiwa. Na wajuilat li al-ardu masjidan wa tahura, ardhi nimefanywa mimi ndiyo msikiti na ndiyo tahara yangu naipata kwenye ardhi. Ndio maana yake nini? Yani ardhi, katika ardhi popote mimi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na umati wake, popote wanapokuwa, ardhi ni msikiti kwao, na ardhi ni ala ama wasila wa wao kupata tahara. Utauliza vipi? Kwa kupitia mchanga tunafanya nini sisi?
Ukitaka kujitahirisha, ukikosa maji kupitia mchanga unafanya nini? Tayammum. Tayammum ni yetu, haikuwa kwa waliokuwa kabla. Asema Mtume aeleza sasa, asema ainama adrakatni salatu tamassahtu wa sallaitu, popote mimi ninapo swala inaponidiriki, imeniwahi swala popote njiani, mimi nafanyaje? Natayammam na swali ikiwa hakuna maji. Tufahamiana? Lakini waliokuwa kabla yake ilikuwa hiyo ni jambo zito sana kwao, hawapawi hivyo. Inama kanu yusalluna fi kanaisihim wa bi'a, walikuwa lazima ili waswali aingie kanisani, aingie yani sehemu iliyotengwa kwa ajili ya nini? Ya swala. Wewe Muislamu popote, madamu ni tahara, utafanyaje? Utaswali ili usitafute udhuru. So bwana, msikiti mbali, msikiti kazini, siruhusiwi kutoka, swali pale. Mfahamiana, si ndio? Asema ya tano sasa, tumetaja manne. Ya kwanza tumesema nini? Ametumwa kwa watu wote sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, amenusuriwa kutiwa hofu maadui wake wakiwa baina yake na yeye na wao mwenendo wa mwezi. Ya tatu, amehalalishiwa ghanima. Ya nne, amejaliwa ardhi ndiyo sehemu yake kuswali, kokote anaswali na kokote anachukua tayammum ama anachukua tahara. Ya tano akasema wal khamisa hiya ma hiya, akasema hiyo ya tano ndo jambo lenyewe kubwa. Yeye mwenyewe aeleza Mtume sallallahu kwa namna hiyo. Ni ipi? Akasema qila li sal, nimeambiwa omba. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amenitaka mimi nimuombe chochote ninachokitaka. Fa inna man qablaka sa'ala, kila mtume alikuwa na dua moja amepewa na Mola kwamba hii ni dua goal moja kwa moja utapewa sasa hivi. Taka nini? Sayyidina Suleiman anasema nini? Ij'al li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'd. Alikuwa na sio tu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'd, ndio ujue kwamba kwa Mola omba chochote. Anasema Sayyidina Suleiman anambia Mungu, au habli mulkan, anasema nipe ufalme hakuna mtu ataweza kupewa kabla yangu, baada yangu mimi. Hiyo ufalme bafuta yangu mimi hakuna mtu ataweza kuwa nayo. Wengine watakuwa kila mmoja ni mfalme wa kijiji au kijimji au la. Habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kivipi? Innaka antal wahhab. Ya Rabbi, wewe ndio unayepeana. Kwa kuwa wewe ndio unapeana, nipe ufalme mimi hapa duniani ambao kwamba hakuna mtu atakuwa nao baada yangu mimi. Mola akasema fasakharna lahu riha, tukamjalia upepo yaenda chini ya amri yake. Wewe ukipata upepo chini ya amri yako, si unamaliza kila kitu. Nichukue sasa hii nirushe nifike Maka, nichukue sasa hii nirushe. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi, Mungu asema yaenda kwa amri yake, rukhaan haithu asab, kokote. Kisha sitosha, mashaitani pia wamewekwa chini ya Saidina Suleiman, majini wafanya kazi yake, wamfanyia yeye kazi, wako chini ya mamlaka yake. Washayatina kulla banna'in, mjenzi, wa ghawas, mpiga mbizi, wa akharina muqarranina fil asfar, hizi zote. Kisha Mungu anamwambia nini? Hadha atauna, huu ndo upeo wetu tunakupa. Famnun, aima ima wewe pia upeane au amsik au zuie, bighairi hisab, sitakuuliza chochote. Isitoshe Mungu ambaye wa inna lahu indana la zulfa, kesho akhira atakuwa na pepo wa husna ma. Mungu kida idha inna الملك au idha wahab الرب idha wahab la tasalanna an sabab. Wanasema wanamsema wanasema Mungu akipeana usiulize sababu. Sisi shida tuulize sababu. Au juzi alikuwa hayumo hayumo, hajitambui tambui, mkubwaje, ampata dili gani, ameiba wapi, si ndio maswali? Amekwenda kwa mganga gani? Anake wewe Mungu hawezi kukupa, ni mpaka upite kwa mganga au la. Sasa Mtume anasema mimi Mungu aliniambia omba chochote unataka, na manabii waliokuwa kabla yangu wote waliomba, lakini sema mimi fa akhartu mas'alati, mimi langu ombi langu mimi nikalichelewesha. Naambia ya Rabbi, hii usinipe sasa.
Hii wache ikae baadaye. Kwa nini? Mpaka kiyama. Kwa nini? Asema fahiya lakum. Mtume sasa nikaiwacha hilo ombi niwaachieni nyinyi, kwa ajili yenu nyinyi. Vipi? Siku ya Kiyama, kwa yoyote alotamka la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atakuwa ni mwenye kutushufaia. Nini maana kushufaia? Kutuombea samaha kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama tutakwenda kwa manabii, tutakwenda kwa Adam. Hali ni nzito, jua liko utosini, hali si hali. Umma wote watakwenda kwa Adam. Adam wewe ndio baba yetu, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kinachoomba wajua pale nini? Sio kwamba tuingie peponi, tupeleke tufanyiwe hesabu, acha iishe. Kama tuingia motoni tujue tumeingia motoni, kama tuingia peponi tujue, tufanyiwe tu hesabu, sio tumketi tu tuko. Unajua mara nyingine kuwekwa waiting list inauma, afadhali uambiwe rejected, si ndio? Ujue umeji maana utakaa waiting list wakitawa na hamu na hamu, after muda mrefu ndo unapewa reject. Afadhali ingekuwa umepewa rejection kuanzia mwanzo, ingekuwa umejipanga, sio? Nasema watu watakwenda kwa Adam. Adam anasema mimi na yangu siwezi. Atakwenda kwa Nuh, hapana, hii ni nzito. Atakwenda kwa Ibrahim, atakwenda kwa Musa, kwa watu wote, manabii wote, kila mmoja nafsi nafsi, mimi mwenyewe hapa sijui nitaponea ama vipi. Mwisho watu watakwenda kwa nani? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atasema nini? Ana laha, ana laha, hili ni langu mimi peke yangu. Kama wewe hutaki kumtaba Mtume leo sallallahu alaihi wasallam, na kesho hutaki kutafuta shafaa yake, utaipata shafaa kwa nani? Utaipata shafaa kwa nani? Sallallahu alaihi wasallam. Sema ana laha, hii yangu, nyinyi tulieni. Asema nitatoka, nitakwenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, nitasujudu sijda, nitamhimidi Mola subhanahu wa ta'ala himdi sijawahi mhimidi kabla wala baada. Kisha Mungu subhanahu wa ta'ala atamwambia kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad qum wasal, sema isal tu'ta, omba tapewa, washfa tushaffa, shufaia, waombee watu msamaha na shufaa yako itakubaliwa. Shufaa ni mtu umekosea wewe, mtu mwingine ambaye kwamba ajuana na yule uliomkosea kwenda kukuombea, maana msamehe huyu leo. Ndio maana ya shufaa. Sasa ile kumwombea kwamba wewe umeomba si hoja, hoja ni kwamba umekubaliwa ombi lako. Ndio pale Mtume akasema sana, fa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, mimi ndo wa kwanza mwenye kuomba na ndo wa kwanza mwenye kukubaliwa ombi lake sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili ameliacha au Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuachia sisi akiba. Angalia vipi alivyokuwa akitujali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na hamu na ummati wake sallallahu alaihi wasallam, bali neno lake la mwisho sakaratul maut asema nini? Ummati, ummati, ummati wangu, ummati wangu. Hivi mimi na wewe leo tuseme twamtaba Mtume Muhammad, twamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tuwe ni watu selfish kupitia kiasi. Mtume hakuwa selfish. Mtume hamu yake yote ni ummati, ummati. Vipi wewe utakuwa ni mfano ni mwenye kumwiga Mtume pale wewe itakuwa hamu yako ni ummati Muhammad? Wewe linalokushughulisha wewe fikra zako ni ummati Muhammad. Vipi nitasaidia watu? Vipi mimi nita kile wewe ikiwa wewe ni lako tu. Mimi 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 kwanza nimalize mimi, utamaliza lini? Lini mwanadamu akamaliza mahitaji yake? Kwa hivyo hii ndio hali hii hadithi iliteremka wakati wa Tabuk, na pia ndivyo kuhakikishika vita katika vita vya Tabuk, ndio ikawa pia wale Marom walikimbia, hawakuja kwa kuogopa sallallahu kumwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema falam yajtariu, hawakuweza kuwa na ushujaa ala taqaddumi wal liqa, kutangulia mbele na kufesiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika vita.
Bal tafarraqu fil biladi, walitafarikiana katika miji, fi dakhili hududihim, katika mipaka yao. Fakana lidhalika, jambo hilo likawa na ahsana atharin, ikawa na athari njema. Kwa nini? Binisbati ila sum'ati almuslimina, kulingana na sum'a na jina la Waislamu. Sasa watu wengine kule nje sema do, Waislamu wamekwenda mpaka Tabuk, na wale waliogopa Rome the empire wameogopa wakakimbia. Sasa hii ikawa na picha nzuri kwa Waislamu nje, fi dakhil aljazira, ndani mwa bara la Arabu, wa arjaiha, na pambizoni mwake ndani ya kisiwa la Arabu na pambizoni mwake annaiya, yalikuwa mbali. Wa hasala bidhalika almuslimuna, Waislamu wakapata kupitia hali kama hiyo, ala makasiba siyasiya kabira khatira, akapata mapato ya kisiasa, yani points za kipolitical kubwa sana. La'allahu lam yakunu yahsulu alaiha, wasingeliweza kulipata labda lau kungelipatikana istidamu baina jeshi almuslimina wa baina jeshi alkufar, lau kungelipiganwa, sum'a walioipata sasa ni kubwa kuliko lau ungelikuwa wamepigana. Sasa ilo baada ya hapo ikawa nini linalofuatia nini? Kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wale viongozi va Warabu ambao kwamba wako chini ya Rome wakawa wanakuja moja moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alokuja ni Yohanna ibn Ru'ba, huyu alikuwa ni msimamizi wa Aila, hizi sehemu zote za Sham. Anasema fasalaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa a'tahu al-jizya, akaomba kutaka sulhu na Mtume na akampea Mtume nini? Jizya. Wa atahu ahlu Jarba, na ahlu Jarba pia wakaja, wa ahlu Adhruh, hizi zote ni maeneo ya hapo pambizoni mwa sehemu hizo, wote wamekuja wakapeana nini? Jizya. Wakataba lahum Rasulullah kitaban, Mtume akawaandikia barua, karatasi ambayo kwamba ya kuwapatia ahadi wao ya mkataba wa sulh iliyokuwa baina yao. Fahuwa indahum wa asalahahu ahlu Mina ala rub'i thimariha, na watu wa Mina walifanya msulhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watapeana robo ya matunda yao. Wakataba li sahibi Aila. Sasa alimwandikia Mtume maneno alimwandikia huyu sahibu Aila Yohanna, alimwandikia nini? Anasema bismillahir rahmanir rahim, hadhihi amnatun min Allah, hii ni amani na ahadi kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala na Muhammad an-Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nani? Kwa Yohanna ibn Ru'ya wa ahli Aila, kwa huyo Yohanna na watu wa Aila. Sufunuhum, majahazi yao, sayaratuhum, yani misafara yao, sio gari hizi ambazo tunazojua leo Fil barri wal bahri, yanayotembea baharini na yanayotembea ardhi kavu. Lahum, yote hawa wana amani. Lahum dhimmatullahi wa dhimmatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa yote yao wanayo ahadi ya Mtume ya Mola na ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana ma'ahu, na walikuwa pamoja na sahibu Aila min ahli Sham, katika watu wa Sham. Hai faman ahdatha minhum hadathan, atakayezua au akapokea kati yao wao mtu ambaye kwamba atakuwa amekuja na jambo sila haya tuliyozungumza yale tuliyoelewana nayo, fa innahu la yahulu maluhu duna nafsihi wa innahu tayyibun, mali yake hayotokuwa ni yenye kuwa na amani kando na nafsi yake, yani mali yake itakuwa ni halali. Liman akhadhahu minan nasi wa innahu la yahillu, haiwi halali an yamna'u ma'an yaridunahu, haifai yani la haifai kuwakataza maji watu, yani kukatazwa wao maji wala njia wanayoitaka kupita min barrin au bahrin. Sasa ahadi kwa Mtume sallallahu kutoka kwa Mtume kwa hawa ni kwamba majahazi yao, mali yao, msafara yao yote yatapita kwa amani na watapata maji kwa amani, wataishi kwa amani pamoja na Mtume. Kisha kukawa na mtu anayeitwa Ukaidara au Ukaidar Dumatul Jandal. Mtume huyo alisita kuja. Mtume akamtuma Saidina Khalid ibn al-Walid. Wabaatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khalid ibn al-Walid. Mtume alimtuma Saidina Khalid ibn al-Walid ila Ukaidar, kwenda kwa Ukaidar.
Fi 420 farisan, pamoja na watu 420, mafursano 420 wamekwenda chini ya uongozi wa nani? Wa Saidina Khalid bin Walid kwa huyu Ukaida. Waqala, Mtume akamwambia Saidina Khalid, innaka satajiduhu yasidu albaqara, utakapompata wewe utamuona akiwa yuwawinda ng'ombe ya ng'ombe wa nini mwituni. Faatahu Khalid, Saidina Khalid akaja. Falamma kana min hisnihi bimandhari alaini, huyu akiwa katika hisni yake, ngome yake, palace yake, akaona sehemu ambayo kwamba jicho lake, yani alipofika Saidina Khalid, alipofika karibu na ngome ya huyu sehemu ya huyu Ukaidar, akiwa iwaiona ile ngome yake, kharajat baqaratun, ukatoka ng'ombe nje, fi tahuku biquruniha baba alqasr, huu ng'ombe akawa anagonga na nini yake, Allahumma salli Muhammad wa Muhammad, mapembe yake anagonga nao nini mlango wa ile palace la Ukaidar. Ukaidar akawa yuko katika riwaya nyingine ako juu akiona ule ng'ombe akiattack mlango wake akiwa na mke wake. Mke wake akamwambia, ushawahi kuona ng'ombe kama huyo? Akamwambia hapana, sijawahi kuona, wacha nikamwinde. Akatoka huyu kwa ajili ya kuwinda nini ng'ombe, kumbe yeye ndiyo anayewindwa. Wakanat lailatan muqmiratan. Nini maana muqmira? Yani kulikuwa ni usiku wa 14, usiku wa 14, usiku ambao kwamba mwezi ni full moon, unakuwa mwangaza ni mzuri sana. Saidina Khalid alipomwona huyu ametoka kuwinda akamuinda, mfahamu sio? Ametoka kuwinda ng'ombe. Saidina Khalid, Mtume alimwambia utampata akiwinda ng'ombe, akamuinda yeye Saidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu warda. Fatalaqahu Khalid fi khaylihi fa akhadhahu, akamchukua. Wajaa bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamleta paka kwa Mtume. Fahaqana damahu, Mtume akaipatia amani, akaihifadhi damu yake, hakumwaga damu yake. Wasalahu, na akampatia sulhu kwa kutoa ngamia 2000 na wa 800 ra'sin wa 400 dir'in, na vichwa 800 vya mbuzi na dir' 400 na rumh mkuki 400. Wa aqarra, na akakubali bi'ata'i aljizya, kutoa jizya. Faqadahu ma'a Yohanna ala qadiyati Duma wa Tabuk wa Aila wa Taima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuingiza katika chini ya katiba ama karatasi ama barua, maandishi yaliyoandikiana na nani, na hawa watu wa Aila. Nasemekana kwamba huyu na pia yule Yohanna, watu wawili hawa walimzawidi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam joho na mbagaa mweupe, baghla, farasi mweupe. Na huyu Ukaidar zaidi alofanya ni kwamba alikuja katika yale zile zawadi aliyokuja nazo, alileta lile juba lilikuwa limefanywa kutokamana na sundus harir mansujin fiha dhahab. Ile juba limetengezwa na hariri, alafu limekuwa limeshonwa pia na dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama akaona watu wanashangaa, watu wamekaa wakodoa macho, joho hili juba limeshonwa na dhahabu la sundus laini. Mtume alipoona watu sasa wote macho yamekwenda kwenye dunia, akataka kuwafundisha sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ataajabuna min hadha, mshangazwa na hii nzuri sana laini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la manadilu sa'din fil janna khairu min hawadi. Mtume anataka kubadilisha mizani ya fahamu zao, amwambia tishu za Saad ibn Muadh akiwa kule peponi ni laini zaidi kuliko hii na ni nzuri zaidi kuliko hii, sallallahu alaihi wasallam. Yani tokeni katika fikra za kuadhimisha na kutukuza dunia katika moyo wenu. Peponi kule, tishu ya peponi aliyokuwa nayo Saad ibn Muadh ni kheri Kuliko joho hili lililoshonwa na dhahabu. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliregesha lile joho kwa yule sahib Ukaida, lakini alipoona kwamba itakuwa ni kama ameregesha zawadi, hakutaka kumuudhi moyo wake, akalichukua akampa Saidina Umar. Na si kuwa Saidina Umar amevaa, kwa sababu wanaume hawaruhusiwi kuvaa dhahabu. Saidina Umar akachukua akampatia mmoja katika wenzake katika washirikina waliokuwa mushriki Makka, ambaye kwamba ni ndugu yake katika Makka bado ni mushriki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama katika kipindi hichi aliwahi kutoa hadithi akasema, man qama idha istaqallat ash-shams, mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusimama jua likiwa lishasimama limetoka limechomoza, yani wakati wa duha, fatawadda, akatawadhi, fa ahsana alwudhu'a, akafanya uzuri kutawadhi kwake, thumma qama, kisha akasimama, fasalla rak'atayn, akaswali rak'a mbili, ghufira lahu khatayahu fakana kama waladathu ummuhu, tasamehewa madhambi yake, kisha atakuwa kama msafi kama ambaye amezaliwa sasa na mamake. Sisi tunajua hii thawabu tutaipata wapi? Haji, sio? Haji ndio ukienda wewe unarudi kama umezaliwa. Isitoshe ukiwa wewe ukainuka ukatawadha ukasali rakaa mbili duha, utasamehewa madhambi yako na utakuwa kama mfano umezaliwa upya. Saidina Uqba aliposikia hii hadithi akasema, alhamdulillah, nimesikia leo hadithi nzuri sana, nashukuru Mungu nimepata kuruzukiwa leo kusikia hadithi muhimu kama hii. Mtume sasa akamwambia, ajabu min hadha. Saidina Umar akamwambia huyu Uqba, Mtume amesema maneno zaidi ya ajabu kuliko haya. Gani? Asema atakayetawadha akafanya uzuri kutawadha kwake, kisha akainua macho yake mbinguni, faqala, akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu abwabu au thamaniyatu abwabil janna yadkhulu min ayyiha shaa, atafunguliwa milango yote minane ya pepo, aingie mlango wote anaotaka. Angalia vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam antuwekea pepo easy, atafuta kila njia ya kutuingiza peponi. Na wewe ukitaka kumfuata Mtume, tafuta kila njia ya kuingiza umati wake peponi, sio wewe unatafuta kila njia ya kukufurisha watu, mushrik, mubdi'a. Tafuta njia vipi utamtafuta huyu ka njia makhraj. Bado ni Muislamu, bado aweza kusulihika, bado aweza tubu, bado aweza kuwa mwema. Mfahamu sio? Tunasema utawadha tu, kisha ukatoka. Baada ya kutawadha ukainua mikono juu, ukaangalia juu, ukasoma dua hiyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Milango minane ya pepo yanafunguliwa kwa ajili yako. Hizi ni katika ofa zilizotoka wakati wa Tabuk, katika vita vya Tabuk. Asema wa aiqanat alqabailu, makabila haya yalikuwa pambizoni yakawa na yaqini kwamba wa aiqanat alqabail, na zikawa na yaqini makabila allati ambao kwamba kana ta'malu lihisabi ruman, walikuwa wakifanya chini ya uongozi wa Rome, anna i'timadaha ala sadatiha alaqdamina qad fata awanahu au qad fata awanuhu, kutegemea kwao wao, kuwategemea wale wa mabwana wao wa zamani, yani Rome, tayari hiyo imepitwa na wakati. Fanqalabat lisalihi almuslimina, ikageuka sasa wao wako chini ya Waislamu. Wa hakadha, na kwa namna hiyo tawassaat hududu dawla alislamia, ikapanuka mipaka ya nchi ya Kiislamu, hatta laqat hudud ar-Rumani mubashara, mpaka ikafikia mipaka ya Rome kabisa yenyewe direct. Washahida umala ar-Ruman nihayatahum ila haddin kabir, wakashuhudia wafuasi wa Rome hawa mwisho wao mpaka ila haddin kabir, kwa kiwango kikubwa sana. Katika waliokufa sasa, tunauliza vipi amekufa na kuja kuwa na vita? Amekufa mmoja katika maswahaba watukufu kwa homa.
Iliyompata akiwa Tabuk. Asema Saidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, nimesimama usiku wa ana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Tabuk, nikiwa na mtume katika vita vya Tabuk. Faraaitu shu'latan min narin fi nahiyati almu'askar, nikaona moto pembezoni mwa jeshi. Fattaba'tuha, nikafuata moto ule. Faidha bi rasulillahi, nikifika pale nampata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nani? Wa Abu Bakr. Na nani? Na Umar radhiallahu anhu. Asema wa idha Abdullah Dhulbijadaini, sahabi huyo aitwa Abdullah Dhulbijadaini, alikuwa qad mata, amekufa. Wa idha hum qad hafaru lahu, walikuwa washamchimbia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ita tu jeshi watu kwa 30,000 nendeni nyinyi mkamzike fulani ndugu yenu amekufa, si yatosha, amefanya jukumu lake. Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam akijihusisha na masahaba zake, mdogo na mkubwa wao. Huyu Dhulbijadaini si sahabi leo utasikia katika saira na nini, la, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwabeba wote sallallahu alaihi wasallam. Alikuja huyu akampata huyu Dhulbijadaini amekufa, na Mtume na Saidina Bakar na Umar amechimba. Mtume kazi yake kuchimba kaburi, amechimba kaburi ya ndugu zake, ya masahaba zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema wa Rasulullah fi hufrati. Sisi tosha kwamba amechimba, yeye ndio yuko ndani ya shimo, yeye ndio yuko ndani ya nini, ya shimo la kaburi. Awaambia wale Saidina Umar radhiallahu anhu arda na Saidina Bakar, adniya ilayya akhakuma, hebu karibisheni ndugu yenu, leteni karibu nimweke. Asema wakamkurubishia Mtume, fadallayahu ilayhi, Mtume falamma hayyahu lishiqihi, akamwandaa Mtume sallama katika kaburi, akamweka vizuri kwa ubavu Saidina Abdullah Dhulbijadaini. Akasema Mtume maneno, asema Allahumma inni amsaitu au inni qad amsaitu radiyan anhu, mimi leo nimeingiliwa na jioni nikiwa niko radhi naye, ya Rabbi farda anhu, ya Rabbi farda anhu, mwele radhi huyu ya Rabbi. Sasa sikiza maneno zaidi. Saidina Abdullah ibn Mas'ud alopokea alisema faqultu, nikasema ya laitani kuntu sahiba hadhihi alhufra, natamani ingekuwa mimi ndo nilokufa, natamani huyu alikuwa amezikwa leo ingekuwa mimi. Kwa nini? Anachimbiwa kaburi na Mtume na Abubakar na Umar. Mtume akamzika mwenyewe, akamweka mwenyewe. Kisha akatamka maneno mazito yale kwamba yuko radhi na yeye, akamwombea Mungu awe radhi na yeye. Kuna makamu makubwa tena zaidi ya hayo unatafuta. Asema sasa, ili kujua kwa nini ameua ameitwa Dhulbijadain, huyu alitoka kwa watu wao akiwa hali nzito sana. Watu wao walimkatalia kusilimu, wakambania kila kitu, wakamnyima kila kitu, ili akimbie akatoka na kitambara kimoja tu amejifunga nacho. Ameacha yote, mali, familia, kila kitu amekiacha nyuma, akatoka na nguo moja. Akifika kwa Mtume, alipokuwa karibu na Madina, akairarua ile nguo mara mbili, akafunga moja chini na moja akajalia ndo kama ridhaa, kama kishale. Akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia wewe nani? Akamwambia Abdul Uzza. Mtume akamwambia la, kwa aitwa Abdul Uzza. Mtume akamwambia la, wewe aitwa Abdullah Dhul Bijadain. Bijadain ni ile kitambara, ni ile nguo. Sasa madamu zilikuwa mbili, Dhul Bijadain sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akamwambia inzil minni qariban, karibia wewe, teremka karibu na mimi, uwe karibu na mimi, jirani yangu, wageni wakija uwe na mimi kila saa, ukuwe karibu na mimi. Akawa sasa yuko msikitini kila saa. Akiingia msikitini sasa, yeye akisoma Qur'an sauti yake nzuri, apenda kuinua sauti, ni mbadui, apenda kuinua sauti akisoma Qur'an. Angalia maneno, angalia vipi Mtume akilea masahaba zake. Asema wakana rajulan sayitan, sauti yake ilikuwa ni ya juu. Fashakahu Saidna Umar akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sasa huyu husikii sauti yake yatusumbua, hatuwezi hata kusoma Qur'ani sisi. Hivi ndivyo anasema Saidna Umar, anasema ya Rasulullah, yarfa'u sautahu bilquran qad mana'a an-nas min alqiraa, huyu amezuia watu kusoma, watu hawezi soma, sauti yake iko juu. So, si mambo yanatokea mtaani, msikitini, misikiti yetu, sio? Mtu anakuja labda sauti yake Amezoea kusoma hivyo, au ni mtu ametoka kutoka sehemu zingine, mgeni kwetu, amekuja ameamua yasoma Qur'ani, sauti yake iko juu. Au kuna watu hawawezi kusoma mpaka sauti yao inue juu. Watu kila watu ni sampuli. Sio useme alhamdulillah huyo anketi soma Qur'ani hakwenda kule barazani, atakuja mwingine, mbona inua sauti? Tuate tusome, si ndio? Sayyidina Umar akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, bana huyu apata hatuwezi kusoma, sauti yake iko juu. Tunaambia da'u ya Umar, mwache. Kwa nini? Fa innahu kharaja muhajiran ila Allah wa rasulih, huyu ametoka amegura kwa ajili ya Mtume na Mola wake. Mtume daima amgeuza Saidina Umar ile side, yeye anaangalia, anamtoa, anamwambia hebu angalia this side, huyu jamaa ametoka mbali peke yake, amekuja mpaka hapa kwa ajili ya Mungu na mtume wake. Sasa sisi tukimzuia kusoma Qurani tutakuwa tumefanya jambo la maana kweli? Usikaripie kwanza, pima mtu unayemkaripia, mtu unayemkemea, mtu unayemzuia ni mtu aina gani? Kuna mtu ndo mwanzo leo haya, ukimkataza atakwenda klabu. Sasa umfanya nini? Mtashala ainua sauti kwanza asubuhi mpaka jioni, siko msikitini, basi weka kando, songa kando, angalia sehemu nyingine. We mu'min sana mashallah, uko na sisi msikitini kila siku, mote tumempata leo eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi hii nyingine, huyu akaja siku ya Tabuk. Sasa huyu Dhulbijadain akaja kwa Mtume, Rasulullah, sasa naomba uniombee Mungu, sasa nataka shahada. Masahaba walikuwa wakija hivi kwa Mtume, mimi nataka kufa shahidi ya Rasulullah, hebu niombee Mungu. Mimi na wewe leo kuomba Mungu, ya Rabbi rizukni shahada, mara nyingine nafikiria si nife tu hivi kawaida tu ya Rabbi, kisha mpeleke peponi. Kuomba tu ile shahada inakuwa ni huo. Umekwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, tuenda Tabuk sisi, niombee mimi nipate shahada huko Tabuk. Mtume akamwambia niletee ganda la mti, kaletewa. Akaletewa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfungia lile ganda la mti, akamfungia nalo mkono wake hapa. Alipomfungia mkono wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshika mkono wake akamwambia, Allahumma inni uharrimu damahu ala al-kuffar, ya Rabbi, huu damu yake naiharamisha kwa makafiri, makafiri hawezi mpata. Huyu akamwambia Rasul, mimi sijakuja kuniombea dua hiyo, mimi nakuja nataka nife shahidi. Sasa wewe ukisema damu yangu ni haramu kwa makafiri, nitauliwa vipi? Nitaipata vipi hiyo shahada nilokujia? Tumwambia hapana, innaka in kharajta ghaziyan, wewe ukitoka kwa ajili ya Mungu kupigana vitani kwa ajili ya Mungu, fa akhadhatka humma faqatalatka, ukapatwa na homa kule katika vita, ukapatwa na homa ikakuua, fa anta shahidu, utakuwa shahidi. Akaambia au wakasatka dabatuka, au kipando chako ngamia, farasi amekupiga mguu nyuma ukafa, fa anta shahidu fala tubali bi ayati kana. Wewe usio shahada wewe kuhusu utakuwa vipi shahidi? Mimi nimekuombea shahada na nimekuombea damu yako isikusu makafiri. Ndipo alipofika pale akapatwa na homa kali akafa, radhiallahu anhu wa arda. Kwa Mtume katika majina aliyomuita asema Mtume anasema innahu awwah, yani ainua sauti sana katika kuomba dua. Ile dua ile laqab nickname aliyopewa Saidina Ibrahim na Mola wake, inna Ibrahima la awwahun halim. Mtume alimuita huyu Dhulbijadaini awwah. Awwah yani ay yadhkur Allah kathiran wa yarfa'u sawtahu bidhikri. Sasa rujuu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, asema warajaa aljaysh alislami min Tabuka mudhaffarina mansurina, wamerudi jeshi wakiwa kutoka Tabuk wakiwa wenye kupata ushindi. Lam yanalu kaida, hawakupata vita, hawakupata taabu. Wakafa Allahu almu'minina alqital, na Mola akatosheleza waumini vita, ikawa alhamdulillah wamepata nusra bila ya nini, ya vita. Sasa njiani kukatokea mambo. Katika yalotokea, kabla sijataja hayo yaliyotaja, katika yalotokea ni kwamba masahaba walikuwa wakimwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sana, wakimchunguza. Sasa wakiwa barabarani, Saidina Muadh asema nikampata Mtume ako peke yake, atembea kiasi peke yake. Fadanautu minhu, akaja karibu, napatiliza Mtume yuko peke yake na mambo yangu nataka nimalize na Mtume, nimuulize.
Akaja kwa Mtume, sema fadanautu min, kaja karibu, akamwambia qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaidni min an-nar. Hao masahaba ako na Mtume miaka, hajui amal gani inamuingiza peponi, ajua, lakini ataka shortcut, nipe hii moja, kuna wasia khas Mungu atakupatia, Mtume atakupatia wewe, hii ukifanya wewe moja kwa moja ushaupancha. Kaja kwa Mtume, Rasulullah, niambia amali mimi nikifanya itaniingiza peponi na itaniweka mbali na moto. Mtume akamwambia laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo zito sana. Hujauliza jambo toto, umeuliza jambo zito sana. Lakini wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, lakini hilo jambo zito ni sahali kwa yule ambaye kwa Mola atamfanyia sahali, ni lepesi kwa yule ambaye kwamba Allah atamfanyia. Ndio maana watakiwa umombe Mungu taufik. Umombe Mungu nini? Taufik. Akufanyie sahali ibada, akufanyie sahali taa, akufanyie sahali kupata thabati, wepesi kupata thabati katika Uislamu. Kwa sababu mtu ikiwa Mungu atamfanyia sahali jambo lolote, hata kama ni zito, litakuwa sahali kwake. Mtume akamwambia sasa, haya sikiza, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Kwanza taabudu Mungu usimshirikishe na yoyote. Ya pili tuqimu sala. Ya tatu tuaddi zaka, tatoa zaka. Ya nne tasumu ramadhana. Ya tano tahuju albayta, funga Ramadhani utafuta halali. Kisha Mtume akamwambia ala adulluka. Sasa Mtume sasa amemuona Muadh kipenzi chake, sitosha tu kwa mimi nakwambia hii itakuingiza peponi, ukifanya haya matano itakuingiza peponi, lakini wacha nikupatie hint zingine. Mtume sasa yeye ndio yuofa, ambaye ya Muadh, ala adulluka ala abwabil khair, nisikujulisha wewe njia milango ya khairi. Sayyidina Muadh akamwambia ajal ya Rasulullah. Akaambia as-sawmu junna, kufunga saumu ni kinga ya kuhifadhi wewe. Pili, wasadaqatu tutfi'u al-khati'a. Yani sasa hapa hii ni saumu ya sunna, alafu na sadaka inazima kosa, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile maji yanavyozima moto. Kisha wasalatu ar-rajuli fi jawfi al-layl, na swala ya mtu wakati wa usiku peke yake peke yake. Kisha Mtume akasoma aya, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya anasoma Mtume kukumbuka maana ya kusimama usiku, akasema tatajafa junubuhum, yanakuwa mbali mbavu zao, anil madaji'i, kutokamana na magodoro yao au sehemu wanaolala. Yani mbavu zao zinakaa mbali na sehemu ambayo kwamba wanaegemea nayo, wanaolala nayo, yani wanaacha usingizi wao kwa lugha nyingine. Kwa ajili ya nini? Yad'una rabbahum, namuomba Mola wao, khaufan, wakiogopa moto, wa tama'an, wakiwa na tamaa na pepo, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi. Sasa Muadh, nishakupa hiyo, chukua nyingine, nisikwambie wewe kuhusu kichwa cha jambo, yani kichwa cha dini, wa amuduhu, na nguzo yake, wa dhurwatu sanamihi, sehemu ya juu ya nundu lake. Sanam ni nundu ya ngamia. Ona ngamia sana ana nasema nini Kizungu? Ha? Hump, camel hump. Ile juu kabisa, ile sasa upande wa juu kabisa pale ndio inaitwa dhurwatu sanam, yani kwa maanisha juu ya yote hayo, jambo ambalo ndo la juu kabisa katika hayo ni gani? Saidina Muadh akamwambia naam, sasa niambie. Mtume akamwambia rasul amri, kichwa cha jambo alislam, ni Uislamu. Wa amuduhu, Nguzo ya Uislamu sasa na nguzo ya dini ni swala. Usiache swala, usicheze na swala, ndio nguzo ya Uislamu. Kisha mwambia wadhurwatu sanamihi, sasa sehemu ya juu kabisa ya nundu la Uislamu nini? Aljihad fi sabilillah. Ndio ujue sehemu ya jihad katika Uislamu. Kisha akamwambia sasa, nimekuambia mengi sana Muadh, kuanzia mwanzo kule nimekupatia nguzo tano za Uislamu, kisha nikaja nikakwambia mengine, sasa ninakupa na mengine, mambo yamekuwa mengi. Sasa nikupatie khulasa ya haya. Sallallahu alaihi wasallam anavyofanyia mambo sahali tu. Ambia ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, si nikupatie kitu ambacho itakusanya hii yote, itakuwezesha wewe haya yote uweze kufaulu. Nikikupatia moja, hii moja wewe ukifanya, basi katika haya yote utapasi na haya mengine yatafuata. Gani hilo? Akamwambia bala ya Rasulullah, niambie. Mtume fa akhadha bilisani, akachukua ulimi wake Mtume sallallahu. Kisha akamwambia Muadh, takufu alaika hadha, zuia huu, hii ulimi ukizuia ushaupanja. Nini maana takufu alaika? Zuia ulimi wako, usiseme urongo, usiseme khiana, usitukane mtu, usiinulie mtu sauti, usimtolee mtu maneno ya dharau, usimwambie mtu maneno ambayo kwamba si mazuri. Zuia ule. Yani neno litakalotoka katika huu ulimi, kumbuka, zingatia kabla hujanena, kabla hujatamka chochote, uwe umepiga hesabu zote. Ikiwa unataka kusema ni la kheri, sawa, la zuia. Ile tuambiwa katika salaf Sayyidina Bakar alikuwa akiweka jiwe kwenye ulimi wake ili asizungumze sana. Nataka kusema kitu muhimu, nitatoa jiwe sasa niseme. Mafahamiana, si ndio? Lakini sisi tunasema mangapi kuanzia asubuhi mpaka jioni? Na katika tunayosema mangapi mazuri na mangapi si mazuri. Na kusema si ulimi huu peke yake, sasa kuna ulimi huu. Huu pia umekuwa ulimi sasa. Sheikh, utakuta mtu anatukana, comment yake ni matusi, posta yake ni matusi, campaign yake ni matusi. Yani you can't campaign for yourself unless you say bad on someone else. Si lazima, si ujisifu tu wewe. Lazima mtukane fulani. Wewe si wajikampeni yeye, uza sera yako. Umenifahamu? Lakini sasa sera yake haiuziki mpaka kwa kuchoma ya mwenzake. Umenifahamu sio? Mtume akamwambia takufu alaika hadha. Hii ulimi zuia. Ukizuia ulimi utapata shahada nzuri, utapata swala vizuri, utaweza kuswali vizuri, utaweza kutoa zaka vizuri, utaweza kufunga vizuri, utaweza kufanya haji vizuri. Inawaharibu watu ibada yao ya saumu nini? Mazungumzo, qaula zur wal amala bi. Inawaharibia watu ibada yao ya haji nini? Rafath inatoka wapi? Maneno. Fusuq inatoka wapi? Ulimi. Jidali inatoka wapi? Ulimi. Chaka tuko na watu Mina Arafa bado tunajadiliana UDA na sijui mwanzo nini. Almuhimu tuko huko, tuko Arafa, watu wanazungumza UDA, wanazungumza ODM, wanazungumza. Oh, umekwenda kutafuta nini huko? Wallahi yako yako. Ndio maana katika nasaha za haji na umra nitakazokupatia mimi, usisafiri na rafiki yako. Ah bro, tunaenda pamoja group, tunajipanga pamoja, tuende pamoja. Ni nzuri, lakini usiende. Tafuta group ujuane na watu ndo uende. Sababu ukienda na wenzako, shekhe, mtakula gumzo mwanzo mpaka mwisho. Wewe utarudi story hazijaisha. Utapata mtu Ramadhani tumeona wangapi shekhe? Mtu uko Ramadhani anakupata pale karibu area pale Haram Clock Tower. Ah bro, vipi? Si tukunywe kahawa kidogo. Shekhe, hiyo kahawa tukunywa Nairobi, tuje kunywa hapa. Alafu sasa ukimwambia niko busy kiasi, wacha tukirudi home. Ukirudi Nairobi utasubiri mwaka umpate. Unywe hiyo kahawa.
Mwaka wewe utangoja mpaka next Ramadhan tutakapopatana tena haram, naambia tunywe kahawa tena. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu people meet there, they don't meet in Nairobi mostly, everyone is busy, so wakipatana huko they meet. So tukipatikana kule anshahe sana, tukunywe chai pamoja kidogo, tuongee. Huyu anakunywa chai na wewe, ukiwa na yeye anakuja mwingine kukusalimia, ah, huyu ni walikuwa ni wa madaraka eh, si bro, tukunywe chai na mimi kesho. Mwingine na kila mmoja anakupatia appointment, wewe unakunywa chai tu. Ukirudi wewe kutoka huko, wakati wote wako ni karak, ni chai, ni kahawa, umerudi zako na hujapata chochote. Kwa hivyo yote yanatokana na ulimi. Tumeambia Muadh nini? Takufu alaika, zuia. Saidina Muadh akashangaa, akamwambia ya Nabii Allah, wa inna lamuakhadhu bima natakallam bi. Ya Rasulullah, sisi je twahesabiwa mazungumzo tunazungumza? Are we accounted for it? Tumwambia thakilatka ummuka ya Muadh, Mola wako mamako akukose wewe Muadh. Hili ni neno la semwa kumtanabahisha mtu, sio kumwapiza. Umefahamu? Kumzindua kwamba haya ninayokuambia ni mazito. Thakilatka ummuka ya Muadh. Kwa nini? Ambia wa hal yakubu nasa ala wujuhihim, na je ni jambo gani linalowadidimiza watu uso uso, au ala manakhirihim, au kwa pua pua, yani kwa pua zao, finari, ndani ya moto. Yani sio kwamba unaingia motoni kwa kutembea na miguu, unaingizwa kichwa kichwa. Kitu gani inakufanya uingizwe kichwa kichwa? Asema illa hasaidu alsinatihim, isokuwa ni mavuno, mazao, matunda ya ndimi zao, ya ulimi. Yani inawaingiza watu motoni kichwa kichwa ni results ya ulimi wao. Kumfahamisha Sayyidina Muadh kwamba hili ni jambo zito sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama katika yaliyomtokea njiani asema wa fi tariqi, na njiani, inda aqabati, sehemu katika jabali, sehemu ambayo kwamba imeinuka juu, watu wengi hawa ni nzito kupanda. Mtume sallallahu alayhi akanadi kwa masahaba kwamba watu wote wapite chini, yeye peke yake na Hudhaifa, na Saidina Hudhaifa ndo atapanda juu na Saidina Ammar. Bas wale masahaba wakaenda na chini, Mtume akapanda juu. Asema kana ma'ahu Ammar, Saidina Ammar yaqudu bizimami naqati, akimtembeza Mtume, akishika kamba ya ngamia wa Mtume, na Hudhaifa ibn al-Yaman yasuquha, Saidina Hudhaifa atembeza ule ngamia. Sasa asema wa akhadha an-nasu batni al-wadi, watu wakapita chini kama vile Mtume alivyoamrisha. Fantahaza, angalia wanafiki hawajainua mkono. Fantahaza almunafiquna hadhihi alfursa, wanafiki wakapatiliza hii fursa. Vipi? Fabainama Rasulullah, akiwa Mtume, sahibahu, na hawa ndani wake wawili Ammar na ya Hudhaifa, yasirani, wakitembea, idh sami'u wakrata alqaum min waraihim, akasikia tu kuna watu nyuma wamewavamia. Qad ghashawhu, wakiwa wamewavamia Mtume, wa hum multathimuna, wakiwa wamefunga uso wao, wameficha uso wao yani. Asema fabaatha Hudhaifa fadaraba wujuha rawahilihim, Mtume akamtuma Saidina Hudhaifa ibn al-Yamani akapiga uso za farasi wao na ngamia wao, bimihjanin, kwa bakora. Mihjan ni bakora hii yetu. Bakora ziko mbili, kuna asa ambayo ni fimbo, kisha kuna mihjan ambayo ndo bakora. Asema fa ar'abahum Allah, kwa fimbo tu ile, kwa bakora tu ile, Mola akawatia hofu. Fa asra'u fil firari, wakafanya haraka kukimbia, hatta lahiqu bilqawm, mpaka wakarudi kwa watu. Wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi asma'ihim, Mtume akawapatia majina yao nani? Hudhaifa radhiallahu anhu. Hapo wabima hamu bihi, na kwa lile walilotaka kulipata. Falidhalika, na kwa ajili ya hiyo, kana Hudhaifa, akawa Hudhaifa ibn al-Yamani yusamma Bisahibi sirri rasulillah, msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Wamefunga uso wao haonekani, lakini Mtume anambia walikuwa ni watu 12 mpaka 14, ule ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Na Mola akasemaje katika Qur'ani yake? Wahammu bima lam yanal, na walihamia, yani walitaka kufanya jambo Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwawezesha kulifanya. Yani walitaka kumuua Mtume, lakini Mola hawakuwapatia nafasi hiyo. Walamma lahat linnabii sallallahu alayhi wasallam maalim almadina, akiwa njiani Mtume sallallahu alayhi wasallam akiona alama za Madina, yani akiona ile Madina kwa mbali inaelea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipenda Madina, akipenda Madina, akasema hadhihi Taba, hii ni Taba. Katika riwaya Taiba, Taba katika majina ya Madina haya, Madina yaitwa Taba, Madina yaitwa Taiba, majina ya Madina hii Taba. Kisha akasema wa hadha Uhud, na hili ni Uhud, jabal, jabali, lakini yuhibbuna, kwanza la jabali tupenda, wa nuhibbuhu, na sisi tulipenda. Bahati yake jabali la Uhud, bahati yake jabali. Mtume anasisitiza kwanza, hii ni jabali, ni jabali, halina hisia, halina hisia, lakini latupenda. Msidhania naongelea Uhud lingine, Uhud jabali, ndio maana Mtume kusema ni jabali. Yuhibbuna wa nuhibbu, hili jabali la Uhud latupenda kwanza, kisha na sisi twalipenda. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akipenda jabali la Uhud na akipenda na sasa sio lapenda Mtume tu, lapenda Mtume na masahaba. Yuhibbuna wa nuhibbu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ndio shahid mpaka sasa katika hali kama hiyo. Watasamaa an-nasu bimaqdamihi, sasa watu wakawa wanasikia Mtume aniwaja sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakharaja an-nisaa, wanawake wakatoka, wasibyanu na watoto, walwalaidu na wachanga, yuqabilna aljaisha, wakipokea lile jeshi, bihafawatin baligha, kwa furaha iliyokuwa nyingi, wakisema wayaqulna talaa albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'a. Hivyo kwa rai ya Sayyidina ya Imam Ibn al-Qayyim kwamba hii talaa albadru imesomwa wakati Mtume amerudi kutoka vita vya Tabuk, na kwa rai ya wengi imesomwa wakati wa Mtume amekuja mwanzo Madina, na yawezekana kusoma mara yote mbili, na yawezekana kusoma mara zote mbili. Na kurudi kwake ilikuwa ni Rajab mwaka wa 9, katika riwaya ni Ramadhan, na ilichukua mwendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Tabuk siku 50. Ndani mwa siku 50 zile siku 20 ndio aliketi Tabuk, na zingine zilikuwa ni za barabarani wakati wa kwenda na wakati wa kurudi, na ndio ilikuwa vita vyake vya mwisho sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika hivi vita kama tulivyoeleza, kuna watu walibaki nyuma hawakutoka. Katika waliobaki nyuma kuna watu waliopewa udhuru, na katika waliobaki nyuma kuna watu walibaki ya nyuma kwa makosa, kwa kukhalifu habari zao. Hao ndio itakuwa habari za darasa litakalofuatia insha Allah taala. Muda kutupatia hai na uzima. Mpaka hapa tutakoma. Allahumma ij'alna alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ij'alna min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna faya'malun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.